Shalom, shalom. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha kama kawaida, tunaendelea na masomo mengine na mahubiri mengine baada ya kuwa bize na maagizo ya Mungu. Amen. Leo nataka twende tuzungumze au nizungumze juu ya hao watumishi wanaotabiri mipira. Amen. Wanasema ni watumishi wa Mungu lakini wamekuwa wakitabiri mipira ya Simba na Yanga. Leo Mungu ananionyesha tena, anasema kabisa Mungu ananionyesha Simba inakwenda kushinda. Leo Mungu anaonyesha Simba inakwenda kushinda. Kweli huu ni unabii wa Mungu kweli kwa Simba na Yanga? Tuna manabii wengi kweli, tuna Mtalemwa, tuna nabii wa ishara na kuna huyu mwingine Na tuna huyu mwingine nani anaitwa Denis
Mpira ni sehemu ya burudani, ni sehemu tu ambayo ni ya burudani.
Kuna timu moja mwaka huu itafika mbali, itafika sehemu kubwa. Wakianza kusuguana, kuna moja hata makundi haitoboi.
Mpira ni sehemu ya burudani, ni sehemu tu ambayo ni ya burudani.
Wanatabiri mipira au wanasema ni manabii. Sema sasa kama wanatabiri mpira hivi hawezi kubeti kweli? Yaani Mungu amemuonyesha kwamba Simba itashinda. Hivi hawezi kuweka 50,000 akala milioni au laki moja akala milioni kweli? Hawezi akacheza? Lazima atabeti tu. Amen. Sasa kila siku nawaambia watu wengi hawajui Biblia, mpaka watumishi wa Mungu wengi hawajui Biblia. Sawa? Na hawajui kupambanua roho. Amen. Michezo ipo. Sawa? Lakini kuna michezo mingine ni ya nani? Ni ya shetani. Yaani kama unavyoona sheria ya uzinzi ilivyo kwamba tendo ni hili ni moja, lakini inatakiwa sheria inasema mpaka uwe umeoa. Tendo hilo hilo ukifanya kama hujaoa ni kosa, na umezuiliwa wewe ambaye hujaoa usifanye. Amen. Umeona sheria jinsi ilivyo? Kitu ni hichi, ila hapa kimeidhinishwa, lakini huku akija, yaani karuhusiwa huyu kufanya, lakini wewe hujaruhusiwa. Jambo ni hilo hilo. Kuna kwenye mpira nako ni hivyo hivyo. Sawa.
Kuna watu wa Mungu wako kwenye michezo, wanacheza mpira na wao, si ndio? Amesha kujiuliza kwamba vile vipaji vimetoka wapi? Yeye akipewa mpira uchezee, atuchezee kama Messi. Akipewa mpira uchezee, atauchezea kama Ronaldo. Akipewa mpira uchezee, atauchezea kama nani? Nitajie mtu basi. Kama Pacome. Automatically kwamba hataweza, kwa sababu anayetoa hivyo vipawa ni nani? Ni Mungu. Biblia haijawahi kunieleza mahali kwamba shetani anatoa kipawa. Hakuna. Hakuna sehemu shetani anatoa kipawa, hakuna hata kimoja. Hakuna kipawa ambacho shetani anakitoa, hakuna. So mpira ule hausomewi darasani mbili mara mbili. Ule mzee unazaliwa nao. Yaani uwezo ule wa kuchezesha miguu unakuwa nao. Nani anaweka hivyo vitu huko ndani? Ni Mungu. So wewe ukisema mpira ni dhambi, nani anaweka huo uwezo ndani ya mtu?
Mchezo ambao umeruhusiwa na Mungu, ambao unatambulika na Mungu kwenye mpira ni mchezo wa mpira wa taifa, yani mchezo wa taifa. Sio unanielewa mchezo wa taifa? Timu ya taifa. Sio unanielewa? Unaweza ukaniuliza timu ya taifa inawezaje kufanya mazoezi? Sasa inawezaje kufanya mazoezi kama timu ya taifa? Timu ina wachezaji 24. Kwa hiyo timu inagawanyika mara mbili kufanya mazoezi. Na hivyo hivyo inaweza ikachukua timu nyingine ya taifa lingine kufanya mazoezi. Timu ya taifa ndio timu ambayo iko kisheria na Mungu. Sijui unanielewa? Iko kisheria na Mungu. Kama unavyoona michezo ya mbio, sawa? Michezo sio ya nini, yote iko nini? Kwa sababu ni michezo ya kitaifa. Ndio michezo ambayo imeruhusiwa na Mungu. Biblia imekwambia wanaposhindana watu 10 katika mbio anatakiwa apatikane mtu mshindi ni Amen. Kwa michezo ya kitaifa ya serikali, sawa? Timu ya taifa, timu kwa ajili ya, kama unaona majeshi ya, kuna mtu binafsi ameruhusiwa kuwa na jeshi? Hapana. Na ukifanya hivyo itakuwa nini? Ni fujo.
Lakini wapo wanaofanya kazi hizo kimya kimya, kwa siri, nje ya nini? Nje ya sheria. Au kama alipo basi itakuwa liko ndani ya nani? Ndani ya serikali. Amen. Kama Urusi alivyofanya kwa lile kundi la nani lile la Wagner. Ile kundi ni maalum. Yaani kundi linailinda serikali kwa njia moja au nyingine. Lakini hairuhusiwi kuwa na jeshi la binafsi nje ya serikali. Lakini Wagner lile ni kundi la jeshi, lakini linaangaliwa na serikali. Unajua mchezo wake ni nini? Maana yake ile kundi limeko maalum kuilinda serikali. Sio, unanielewa? Kundi liko maalum kuilinda. Kama huko serikalini kutatokea kuna watu wataleta janja janja, basi wataliamsha ile kundi la kule. Ndio Urusi alichokifanya, ujanja aliofanya. Kwamba watu wakinizingua hapa, namwambia jamaa Wagner, bwana njoni mnisaidie. Ndio mchezo aliofanya Urusi. Putin ndio mchezo aliofanya Urusi. Kwamba kuwe na jeshi la kujitegemea lakini linaangaliwa na serikali. Na ile Urusi nani? Si Urusi mwenyewe ndio karuhusu. Kwa hiyo Putin mwenyewe ndio kafanya ujanja. Yaani lengo la ndani ya moyo wake ni kujilinda. Kwamba wazee wa serikali wakinizingua naamsha ili huko. Ndio pointi kuu, yaani ndio siri iliyokuwa imefichwa pale. Amen. Lakini hairuhusiwi. Kwa hiyo mpira wa miguu Mungu ameruhusu hivyo. Lakini timu za vilabu hazijaruhusiwa na Mungu. Timu za vilabu ni shetani ndio kaweka. Hizo timu za vilabu ni shetani ndio kaweka, ili watu wawe busy na mipira kuliko Mungu, kwa sababu timu ya taifa haina shida. Timu ya taifa ni inakuwa na michezo kwa mwaka, si ndio? Mwisho wa mwaka michezo ya wafanyakazi, michezo ya nini, mwisho wa kunakuwa kuna burudani mbalimbali, watu wanasherehekea, sawa. Lakini kilabu ni kila siku, kila siku. Tena Jumamosi ndio usiseme. Jumamosi siku ya Sabato, siku ya Bwana, ndio timu zinacheza duniani kote, timu kama 800 dunia nzima ziko kwenye runinga. 800 dunia nzima. Hizo ni ambazo ziko kwenye runinga. Achana na wale ambao hawawezi kuweka kwenye runinga sasa. Jumamosi. Kwa siku ya Bwana ndio ameweka siku ya kusherehekea dhambi siku hiyo. Kwa hiyo tambua kabisa kwamba katika sherehe ile ya uzinzi, katika sheria ya mpira, Mungu ameruhusu timu ya taifa tu, michezo ya taifa, kimataifa, timu za taifa tu. Kama unavyoona Mungu ameruhusu kuwa na jeshi kwenye serikali, kuwa na nini, ndio hivyo Mungu ambavyo ameruhusu kiserikali, kitaifa. Lakini vilabu ambavyo vinacheza kila siku, kila siku kukicha, kombe wanashindania mbuzi, wanashindania sijui jezi, mipira, huo ni mpango wa kishetani, sio Mungu. Kwa hiyo ukiniambia bwana, nimeona timu ya taifa inashinda, timu fulani inashinda, timu ya taifa, hakuna mashaka na huo unabii wako, sina mashaka na huo ujumbe wako. Lakini ukiniambia Simba, Yanga, Mtibwa, hayo ni maono ni ya shetani. Yaani wewe umepigwa. Yaani wewe ni shetani amefanya nini? Amekupiga. Jitahidi sana kuachana na hayo maono ya Simba na Yanga. Sawa, jitahidi sana kuyaacha. Yaache. Mimi mjumbe wa agano nimeishi ndani ya hilo neno ambalo ninakwambia, ndio maana nakueleza haya. Mimi nilikuwa mzee wa kubeti mipira, lakini nikafunuliwa kwamba sio sahihi. Mipira sio sahihi. Si nisema nilikuwa na diary yangu ile ilikuwa imeandikwa mechi, mechi, mechi Arsenal sio na nani na Newcastle sio nani, nilikuwa nimeandika, alafu mle nimeandika na Biblia nini, vifungu vya Biblia nimeweka mle. Kwa hiyo Yesu alikuwa anapita kupiga tiki. Sio imeandika Arsenal anapiga X, sio imeandika sio nani anapiga X. Yaani mipira yote imepigwa X.
Palipoandikwa na neno la Mungu tu walikuwa wanapigwa tiki. Na ndio hicho ndio kikafanya nini? Kikanisaidia. Amen. Na hata wakati wa kombe la dunia Bwana alifanya nini? Ndio aliweza kutufunulia kuhusu hayo mambo. Kwa hiyo nilikuwa mzuri tu kwenye kubeti kabla sijaja kwa Yesu. Ilikuwa vizuri tu. Tuna beti, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Tena nikakuwekea picha ambayo nilikuwa kwenye mabanda ya kubeti, picha za mikeka. Ukienda Instagram kule utakuta mikeka ya magoli ngapi ngapi inaweka. Balaa. Lakini Yesu ametutoa huko kwamba sikukuita kutabiri mipira, nimekuita kuangalia watu wangu, taifa langu. Kwa hiyo ukizungumza kwenye timu ya taifa huko hatuna mashaka. Sasa hii ndio watu ambao hawajui kwamba mpira ni dhambi, lakini hujui nini ambacho kinatakiwa au nini ambacho kimeruhusiwa. Kama unavyoona kwenye sheria ya uzinzi, anayeruhusiwa kufanya tendo la ndoa ni mtu ambaye ameoa. Kama hujaoa huruhusiwi, ni kosa kisheria. Na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo timu ambayo imeruhusiwa na Mungu ni timu za taifa tu. Timu za taifa tu. Timu za vilabu hizo ziko nje ya Mungu. Lakini unaonaga kila siku dhambi inakuwaga nzuri kuliko kufuata sheria. Kwa unaona vilabu vinacheza, watu wanabeti, wanapata hela, watu wameajiriwa, wanalipwa mishahara. Umeona? Lakini ukija kwenye uzinzi nako, kutembea kuzinizini ovyo ovyo ndio unaona nini? Fahari. Kukaa na mke mmoja unaona kazi kweli kweli. Ndio hivyo. Dhambi inanoga, lakini unahukumiwa vibaya. Una moto. Kwenye mbio, kucheza kwenye mbio za kukimbia, mchezo wa mbio sio mchezo wa timu. Ule mchezo ni mchezo wa taifa, wa mataifa. Mchezo wa kuogelea ni michezo ya mataifa. Lakini shetani amefanya nini? Amewapiga. Kukimbia mbio, wanakimbia na vichupi. Wanakimbia na vichupi. Hawana nguo za kuvaa. Wao kukimbia kwao ni kukimbia na vichupi tu. Hapo ndio wamefanya nini? Wamepigwa. Kwamba bila vichupi hauna sifa ya kukimbia, yani huwezi kukimbia. Umeona? Shetani ameshawapiga. Avae sketi. Avae sketi. Kwani sketi inamzuia nini mwanamke kukimbia? Haimzuii. Sasa kwa nini avae chupi? Kwa nini avae chupi kwenye mbio za kukimbia? Sketi, kwa sababu sketi ukivaa sketi inaruka, iko hewani. Una jump, unanyanyua mguu safi, haikuzuii. Inayokuzuia ni kale ka sketi kakubana. Kale ndio huwezi kukimbia. Na ndio hivyo Mungu amefanya nini? Alivikataa. Visketi vya kubana, yani unatembea miguu umeibana hivi. Unatembea hivi. Yaani unavaa sketi hata kutembea huwezi, lakini umeng'ang'ania kuivaa tu, unang'ang'ana kutembea. Unang'ang'ana kutembea tu. Nguo haikutoshi, imekubana kabisa mpaka miguu inashikana hivi, wewe bado tumeking'ang'ania. Mpaka unaona kabisa ngoja niakate mpasuo mpaka kwenye paja ili nipate angalau kusogeza hatua kidogo. Hivyo ndo Mungu vyote alivikataa hivyo. Umevaa sketi yako, bwanga lako, sketi yako bwanga, ukikimbia mbio kama mkimbiaji. Tuchukue mkimbiaji mmoja tu aliyeshinda mwaka jana au mwaka huu. Tumchukue, tumvalishe sketi bwanga, tuone kama hatashinda. Anashinda vizuri tu. Ila wale majaji kwa sababu wamewekwa na mashetani, yani ni mawakala wa giza, hawatakupa nini? Watakwambia ulitumia dawa za kulevya ndio maana umewashinda wenzio. Yaani watatafuta sababu. Yaani wanataka ucheze ushinde, lakini uwe chini yao. Ucheze ushinde uwe chini. Hivi kuna mwanamuziki anayeimba, mwanamke anayeimba nyimbo za Injili, anaweza kuimba nyimbo za Injili akiwa uchi? Hamna. Lakini miziki ya dunia sasa.
Mziki wa Mungu tunamwimbia Mungu madhabahuni, lakini shetani katengeneza mziki wake, katengeneza studio yake, kutengeneza muziki yake. Ndio ilivyo mambo ya mpira. Sasa ukiniambia Simba na Yanga ni Mungu anakufunulia, kwa Simba na Yanga ni halali kwa Mungu, au kubeti Simba na Yanga ni halali, basi maana yake na miziki ya kina nani, kina Zuchu ni halali. Umeelewa? Maana yake na yenyewe ni, lakini Mungu ametokea mziki wetu wapi? Wa kumwimbia Mungu kanisani, lakini shetani kaibua mziki wa kidunia. Ndio wale wanasema kusikiza mziki sio dhambi. Ndio wao wanaosema kubeti Simba na Yanga, Yanga leo wanashinda. Ndio wao wao. Hawezi sio dhambi. Hawezi akwambia mziki wa dunia ni dhambi, alafu akwambia kubeti sio dhambi. Hamna. Ukiona anasema Simba na Yanga, Mungu ameonyesha Simba na Yanga, ujue na Bongo Flava sio dhambi. Ndio system iko hivyo. Bongo Flava sio dhambi. Utasikiza Bongo Flava. Bongo Flava zinapigwa mitaani huko, tunazisikia kwenye majumba ya watu. Lakini hutaki kuziweka wapi? Kichwani. Kwa sababu huwezi kumzuia mtu kupiga muziki wake anaotaka. Wewe unakuwa busy na mambo yako basi. Unamsikiza Mungu, muziki ya dunia ni mizuri jamani, mizuri jamani. Hata muziki ya Mungu iko mizuri, sema tu hujawa na uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu tu. Unaimba muziki wa Mungu mpaka Mungu anashuka. Sasa ukiimba muziki wa dunia nani anashuka? Shetani ndio anashuka hapo. Unamshusha shetani hapo. Ndio maana watu hawasikii, watoto hawasikii kwa sababu ya muziki. Muziki unakukolea, sukari, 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 muziki imekukolea, sukari, sukari, anayeshuka hapo ni nani sasa? Si shetani ndo anayeshuka hapo. Sasa utamsikia mzazi wako. Lakini ukiimba nyimbo ya Mungu, uwepo wa Mungu unashuka, unashuka kweli kweli. Unashuka. Ndio kama mipira hiyo. Kwa hiyo mtu akikwambia mambo ya Simba na Yanga, huyo ambaye wewe kajichanganya. Wewe ona tu wewe umejichanganya. Huyo hata sio Mungu. Yaani shetani amejichanganya kwako na wewe umempokea. Sio hata Mungu. Ukisema timu ya taifa, hapo hakuna shida. Timu ya taifa hakuna shida. Amen. Kwa sababu vitu vingine hamvielewi kwa sababu vinawachanganya, kwa sababu na vinawachanganya kwa sababu hamjapata nini? Hamjapata mafunuo, hamjapata maelekezo kwamba hichi kinafaa, hichi ni sahihi, hichi sio sahihi. Kama ilivyokuwa sheria ya Musa, usizini, usimwache mke wako. Mtu anaona acha tufanye hivi. Wakamuuliza Yesu akawaambia haikutakiwa kufanya, mmefanya tu kwa sababu ya ubishi wenu. Kwa na yeye ndio hayo hayo kwamba mnaangalia mipira kwa sababu ya ubishi wenu. Mnatabiri mipira kwa sababu ya ubishi wenu. Lakini hivyo vitu vyote haviruhusiwi, ni dhambi. Kwenye timu ya taifa, timu ya taifa, kama una muda na kuruhusu unaweza ukaangalia timu ya taifa lako. Kama una muda unaweza ukaangalia, kama una muda basi hiyo sio dhambi, unaweza kuangalia, lakini sio kubeti, sio kubeti. Maana unacheza kamari, sio kamari. Kama nikwambia timu ya taifa, basi unajua timu ya taifa nitafanya nini? Mimi nitabeti kombe la dunia. Kubeti ni kitu kingine. Sawa? Na kuangalia ni kitu, sio kubeti. Kwamba nianze kutafuta sio nianze kubeti, mimi uko sifanya nini? Sishughuliki napo. Amen. Na kama nilivyozungumza kwenye ibada, katika ile hesabu ambayo nilipewa kwamba nifanye hesabu hii itanipa matokeo haya na haya katika timu hii na hii, umeona. Lakini hesabu nilipewa kipindi cha nyuma. Amen. Kipindi cha nyuma. Kipindi hicho wakati na beti ndio wakati ule ambapo nimeacha, Ndio shetani akawa ameniletea tena hiyo nini, ili kunirudisha kwenye mfumo huo. Kwa hiyo kaa ukijua kabisa kwamba kubeti, kucheza mipira ya vilabu sijui nani hiyo mitaani hiyo sijui nini, yote ni makosa. Timu iliyoruhusiwa na Mungu ni timu ya taifa tu. Kwa hiyo hata vijana, na maana yake timu ya yani wanaotengeneza timu ya taifa ndio wanatakiwa wafanye nini? Watengeneze mashindano ya kutafuta vijana ambao ni mashindano ya muda mfupi, si ndio? Sio mashindano yale kama tunavyoona kwamba eti mchezaji wa timu ya taifa mpaka atoke Simba na Yanga, mpaka atoke sijui klabu gani, sijui na serikali inaweza kuanzisha mashindano bonanza kutafuta vijana kwa ajili ya kwenda wapi, kama inavyotafuta nani, inavyofanya mashindano kwenye nini, kwenye siku wa mwanajeshi, kutaka kwa mwanajeshi mpaka wafanye nini, ndio hivyo umefuzu ndio unakuwa nani, ndio hivyo hivyo. Kwani kuna vilabu vya kijeshi vya kushindana kwamba ukionekana umefanya vizuri kwenye klabu ya timu yako ya klabu ya jeshi ndio unaenda unajua serikalini? Si hamna. Mtu kwamba basi inakuwa ni ya muda kwamba tunataka vijana 200 wanafanywa mchakato, wanapatikana wa, si ndio hivyo inavyokuwa? Na ndio timu ya taifa ndio inatakiwa ifanye, vijana wanatafutwa kwa njia hiyo, sio mpaka atoke sijui maji maji, atoke wapi atoke wapi. Marufuku, ni dhambi, wote ni uovu. Mnasherehekea uovu wenu, mnafurahia machukizo yenu. Amen. Mungu awabariki sana.